Russia KH-47M2 Kinzhal Missile ndio lilivyoitwa na wanasayansi wa Kirusi baada ya kulitengeneza, lakini maafisa vipenyo wa NATO walibatiza kombora hilo jina la Killjoy. Mwaka 2017 wanasayansi wa Kirusi waliamua kutengeneza kombora la nyuklia lenye uwezo wa kushambulia meli za kivita pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga la NATO. Ubunifu wa kutumia teknolojia pacha aina mbili, hypersonics na ballistic technology, imelifanya kombora hili liwe na uwezo mkubwa sana zaidi ya makombora mengine. Hii ni mashine yenye uwezo wa kutembea spidi ya kilomita 4 kwa sekunde, ni zaidi ya spidi ya sauti. Kombora hili limetengenezwa kwa kazi maalum ya kushambulia masafa marefu. Mzigo huu una uwezo wa kutembea kwa spidi ya juu kabisa ya maximum ya spidi ya kilomita 14,700 kwa lisaa. Tangu kutengenezwa kwa kombora hili la Kinzhal Missiles limetengwa na kuelekezwa kwenye mipaka yote ya nchi ya Russia kwa lengo la kudumisha ulinzi pia. Usanifu wa kombora hili linatajwa umetokana na kombora la nyuklia liitwalo 9K720 Iskander. Tofauti wake ni kwamba lina uwezo wa kufumua makombora mengine ambayo yapo hewani na ardhini kwa ufanisi ule ule. Linatumia spidi ya hypersonic, spidi ya mwanga au sauti, kuruka hewani kisha linatengeneza kitu kama wingu kwa kutumia moshi ikiwa hewani. Lengo lake ni kukusanya mawimbi makombora mengine ya maadui. Sifa kubwa na spidi kali iliyokuwa nayo hewani imeifanya kombora hili kuwa moja ya makombora hatari zaidi duniani, kwani baadhi ya wanasayansi wameamua kuliita Kuril Killer. Kombora hili lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia 5 huku vikiwa na uwezo wa kufumua meli ya kivita yenye uwezo wa kilogramu 10,000. Kwenye video hiyo hapo juu ilikuwa ni Juni 16 mwaka huu 2022 katika kitongoji cha Delitzsch, Ukraine. Huko kombora hili la Kinzhal lilitupwa kwenye kambi moja ya kijeshi iliyopo chini ya ardhi, Underground Military Arms Depot, kwa urefu wa mita 136.